Tukumbushe kidogo, tumsaidie Mwita kule pamoja na mwenzake Riki na mwenzake kwamba mwaka 57 katika chaguzi uliofanyika kati ya Afro Shirazi Union pamoja na Zanzibar Nationalist Party, kwa viti sita vyote walichukua wa Zanzibar nini Afro Shirazi. Kwa hiyo huo ni ushindi wao wa kwanza ambao walikuwa wameupata mnamo mwaka 57. Lakini ilipofika Januari mwaka 61 uchaguzi wa pili ulifanyika, na katika uchaguzi ule sasa ukaunganisha vyama vitatu kama nilivyokuwa nimezungumzia, chama cha ASP ambayo ndio Afro Shirazi Party, chama cha ZNP the Zanzibar Nationalist Party na chama cha ZPPP yani Zanzibar and Pemba People's Party. Vyama vitatu vilishiriki, lakini katika vyama vile vitatu katika kupiga zile kura ASP walipata viti kumi na ngapi? Viti 10.
10.
ZNP ikapata viti 9 na ZPP ikapata viti 3. Lakini zikafanyika hila. Hila zile zilizofanyika, wakatoka viti viwili vile vikaenda ZNP na kiti kimoja kikaenda ASP. Kwa hiyo ngoma ikawa wanasema nini? Ikawa draw. Ngoma ilikuwa draw. Lakini hata hivyo ikaonekana kwamba haiwezekani. Wananchi wale bado wakafanya tashtiti zao na nini. Sasa ilipofika Juni 61 tena ukafanyika uchaguzi mwingine, na ule vile vile ukawafanya ASP washinde kwa kura nyingi zaidi, lakini bado mbinu ile ile ikatumika. Na nakumbuka sasa ndipo walipozungumzia kwamba ikabidi waende Uingereza, waliitishwa katika mkutano ambao ulizungumzia katiba ya uhuru ya Zanzibar. Lakini walipokwenda kule ASP pamoja na ZNP walikubaliana kwamba wapate uhuru kati ya mwezi Novemba, Septemba na Disemba, katikati hapo ipatikane. Lakini wakaunda serikali ya umoja. Lakini serikali ile ya kama unavyozungumza haikuonekana kwa wananchi wa Zanzibar kwamba ni serikali yao. Waliona kwamba ni mbinu, kwa sababu waliounga umoja ule wa Zanzibar hawakuwemo, kwa maana wale wakwezi na wakulima hawakuwemo. Ilikuwa ni wale wale Waarabu kutoka chama cha Zanzibar Nationalist Party na Zanzibar and Pemba People's Party. Hivi ndio vikatengeneza ule umoja ambao huu unaozungumzia wewe.
Moja.
Sasa hii naye iliwafanya kidogo wale wa Afrika waone kwamba hapana, kwa maana kwamba wale wa Bantu na Washirazi wakaona hii haiwezekani. Kwa hiyo ikabidi sasa katika uchaguzi wa mwisho ambao ulifanyika mwezi Julai kama sikosei, kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 15 ya mwaka ule. Sasa uchaguzi ule nao pia ukaleta ushindi kwa chama cha Afro Shirazi Party ambaye ilipata viti 13 na Zanzibar National Party ikapata viti 12 na ZPP ikapata viti 6. Lakini kwa hila zile zile ZPPP pamoja na ZNP vikaungana vikapata viti 18 na Zanzibar na wale Afro Shirazi wakabaki na viti vyao 13. Kwa hiyo sasa ikaambiwa kwamba iundwe serikali. Kwa hiyo serikali ikaundwa chini ya wasultani ambaye waziri mkuu wake alikuwa Mohamed Shamte pamoja na mwenzake Ali Muhsin. Sasa hii naye ndio ikaleta tashtiti kubwa sana ya wananchi kuona kwamba haiwezekani. Sasa hapa tunajifunza nini? Kwa hiyo hata ule uhuru ulipopatikana tarehe 10 bado ikaonekana kwamba si uhuru wa wananchi wenyewe. Sasa kwa hiyo ikabidi lazima wapange mikakati yao na kuweza kufanya mapinduzi. Lakini nini tunajifunza hapa, Jabir?
Tunachojifunza hapa, nilitangulia kusema pale mwanzo kwamba kutoridhika. Binadamu kwa utashi wake anajua anachokitaka. Wakiwa katika gurupu, kundi, wana misingi yao, wanajua wanachokitaka. Ishu ilikuwa ni mamlaka ya utawala. Walio wengi wakaona kwamba pamoja na serikali hii ya uhuru hatukupata mamlaka kama tulivyotarajia, tufanye nini? Ndiyo yakapangwa mapinduzi. Na kwa jinsi ambavyo waliokuwa wameshika utawala Walikuwa wanaona kwamba wako kwenye njia nzuri, hata walipokwenda kutonywa kwamba hawa Waafrika hawa wakwezi na wakulima wanataka kupindua, wakasema hilo jambo haliwezekani.
Mhm. Mhm.
Wakati maandalizi ya mapinduzi yanafanywa, walipewa taarifa za siri za kiintelijensia utawala kwamba bwana, hawa jamaa wanataka kupindua hivi na hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa si rahisi, mbona tuko vizuri na hivi vitu kama hivyo eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa kweli hawakuamini. Hata yalipotokea mapinduzi, wanaambiwa huku kumeshikwa, hawa jamaa wako barabarani na hivi na hivi, wakasema what's happening?
Mhm. Hebu niku ehe.
Lakini ndio ukweli wenyewe kwamba hawakuridhika wananchi walio wengi, wakaona kwamba hata hii iliyoundwa baada ya uchaguzi huu wa 61 si serikali yetu walio wengi, basi hatupaswi kuishia hapa.
Hebu ehe. Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Ndio maana wakapanga mipango, wakaungana walivyoungana, wakaweka kuhamasisha, wakapanga kwamba sasa saa ya ukombozi imefika, tufanye mapinduzi.
Mhm. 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 Kwa hiyo pale walimghilibu sultani kwa sababu ilifanywa fete, ilifanywa fete.
Ndio ni fete, ndio njia ya kupitia.
Ehe, sasa tunapenda wafahamishe wana, ilifanyika fete ile ambayo wakaona kwamba hakuna hicho kitu ambacho kingeweza kutu.
Waliona kwamba watu tu wako kwenye sherehe zao za kiutamaduni na nini.
Ehe, ehe,
Fete ni mkusanyiko wa watu wengi wakiwemo waliotoka kwenye mashamba, mashambani, vijijini na nini, wakaja mjini na nini.
ehe, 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 ehe,
Ndio hapa utawala ulijulishwa kwamba hao watu wanakusanyika na nini, wako kwenye sherehe zao tu, msiwe na hofu na nini.
ehe.
Kwa hivyo
Jabir, unanikumbusha na mimi wakati tuko hapa enzi ya ukoloni wa Sir Edward Twining ambaye ndio kwa nafikiri gavana wetu wa mwisho wa Tanganyika, kulikuwa zinafanyika fete pale Ikulu.
yeah. Watanganyika ya
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda pale wakati tukiwa vijana, tunakwenda pale katika fete na watu mbalimbali tunaona. Lakini Zanzibar wenzetu waliitumia nafasi hiyo, na wakaweza kweli kumghilibu sultani na mapinduzi yale yakafanyika.
yeah.
Lakini mapinduzi yale walitumia mizinga na nini?
Wala mapinduzi kwa kweli hayakuwa ya mizinga.
Mhm.
Mapinduzi yalikuwa ya silaha za kawaida sana.
Mhm. Kama zipi?
Tunaambiwa ni mikuki na of course na mapanga baadaye yakatumika mpaka waliposhika maboma kwa ajili ya kupata silaha, ndio wakaanza kutafuta zile ofisi muhimu za kuzishika ili kudhibiti mamlaka.
Mhm. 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 Lakini labda nikuulize, hawakutumia silaha nzito sana kama unasema walitumia mapanga, magongo, lakini labda unieleze waliwezaje kushika viwanda nini, sorry, vituo vya polisi eh.
Walivishika kwa sababu ndani ya serikali hiyo iliyokuwepo kulikuwa na Waafrika.
Mm, mm, ndio. Mhm.
Na hili nashukuru ni jambo zuri umeliuliza, kwa sababu watu wajue wakiambiwa kwamba serikali zilizopita zilikuwa hazikuruhusu Waafrika wenyeji kupata nafasi na nini.
Mm, mm, mm,
Ni kitu ambacho si sahihi sana.
mhm, mhm,
Walikuwemo na wengi wa watu hawa walikuwemo mpaka askari walikuwemo askari na ndo hawa baadhi yao walikuwa wameshika barracks, wameshika amari.
mhm, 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 mhm. Hapo hapo unatueleza nini sasa?
Naeleza kwamba watu warudi nyuma watazame history ya ukweli
Mhm,
kwamba kwa mfano kuna majina makubwa, kuna majina kama ya Eddington Kisasi.
mhm,
Huyu ni Mchaga wa Moshi, lakini alikuwa ni mmoja wa waliokuwa kwenye boma pale Bomani.
mhm, mhm, mhm,
Siku hizi ndio penye makao makuu ya polisi.
mhm, mhm,
Watu wa aina hii ndio walisaidia Waafrika walio wengi nje kuingia kwenye maboma na kupata silaha.
mhm, mhm.
Na wakaeleza mpaka baadhi ya mipango ya namna gani mshike hiki, mshike hiki, mshike hiki. Walikuwa ni watu wa aina hii.
Sasa mapinduzi yamefanyika.
Yeah.
Abeid Amani Karume ameingia katika madaraka.
Yeah.
Nini alifanya? Kwa sababu ndio hiki ambacho wenzetu wameanza kukizungumzia kule Mwanza. Baada ya mapinduzi, yale yalikuwa yanatarajiwa yalipatikana, uhuru kwa wananchi kushika madaraka, hali njema, Ya wananchi na nini, labda pengine ungeweza kutufahamisha kama unaye.
Ni muhimu. Baada ya mapinduzi walio wengi waliposhika mamlaka, Mzee Karume akachukua uongozi wa nchi, akaunda serikali na alivyoanza kuongoza akawa ameondoa ile mifumo iliyokuwepo ya utawala, lakini na yeye pia akafuta mifumo. Kwa kuifuta ile mifumo, kwa maana hiyo kukawa hakuna katiba, kukawa hakuna mahakama zile zilizokuwa na mfumo ule. Kwa hiyo almost kila kitu cha mfumo wa kuongoza kikaundwa upya. Na lakini jambo zuri ni kwamba taasisi za kidemokrasia hazikuwepo, zikaundwa zile za mwelekeo wa wakati huo na hali iliyokuwepo. Sera sasa za kiuchumi zikaanza kuwa zile zinazoelekeza katika kumnufaisha mwananchi mnyonge. Ndipo serikali ya mapinduzi ikaanza kutangaza immediately kwamba elimu itatolewa bure kwa gharama za serikali, afya itatolewa bure, huduma za maji zitakuwa bure. Hii na hii ilifanywa kwa maksudi kwa sababu kundi kubwa la wananchi lilikuwa halikupata fursa zinazopaswa kwa mujibu wa haki. Kwa hivyo sera hizi zilisaidia kunufaisha wananchi. Na Mzee Karume alizungumzia pia suala la makazi bora, kwamba hivi vibanda vya tope vya makuti na nini vyote tutavunja, tutaweka majumba ya kisasa. Na alhamdulillah mpaka utawala wake unamalizika kwa yeye kuuliwa pale Kisiwandui, tayari kulikuwa na majengo ya kisasa ambayo huwezi kuyakuta katika nchi nyingi za Kiafrika, majengo ya staili ile. Na wananchi wakawa wanapata huduma inavyopaswa bure na nini. Ingawa sasa tutazame malengo ya mapinduzi yalikuwa nini na hali iliyopo sasa.
Vizuri sana, tutatazama malengo ya mapinduzi yalikuwaje na hali ilivyo hivi sasa. Ndio tunakwenda mkabala na wenzetu kule kule Mwanza, na wanafanya hivyo. Andon Chua, kwa muda huu na sisi tulikuwa tunajaribu kulitizama hili, sasa tunaleta kwenu ili na nyie tuje tena tuingie katika awamu ya pili kuangalia haya malengo ya mapinduzi na hali halisi ya sasa. Je, inaoana au imeachana? Kwako Chua.
Karibu katika BBC Dira ya Dunia, kipindi kinachokuletea mtazamo wa Afrika kwa matukio makuu duniani kila siku.
Waandishi wetu wa kanda wako katika kitovu cha yanayotokea katika bara zima na kila pembe duniani. Sisi hatuarifu matukio tu, bali kuishi nayo.
Hufurahia mafanikio, matumaini na changamoto za Waafrika hivi leo kwa taarifa moto moto, siasa, biashara na michezo. Jiunge nami Salim Kikeke katika BBC Dira ya Dunia kupitia Star TV.
Naam, shukrani sana kutoka jijini Dar es Salaam kwako Angalieni Mpendo kwa uchambuzi huu ambao tumeupata kwa kina, na sisi kama ulivyotupasishia hiki kijiti tunaendelea huku Mwanza kwa kuangalia zaidi pia hayo hayo malengo ya mapinduzi hayo ambayo ilifanyika huko Zanzibar mnamo mwaka 1964. Na kama tulivyokuwa tumezungumza hapo awali, tulisema lengo lake ilikuwa ni kuondoa ugandamizaji, ubaguzi na mambo yanaendana kama hayo.
Huku jijini Mwanza tulisema tutakaporudi tutakwenda kujikita katika hili, na hasa tukiangalia swala zima la mifumo ya kisiasa, mifumo ya kiuchumi na vitu kama hivyo. Tumeona Zanzibar ilikuwa ni sehemu ambayo kilimo kilikuwa kinafanya vizuri zaidi, na kama mlivyokuwa mmezungumza hapo awali, maendeleo yalikuwa ni makubwa sana, na kama ulivyokuwa umetoa mifano uwezo ukafananisha na Oman ilivyo hivi sasa ama Dubai ilivyo sasa. Lakini kabla tujaelekea huku, kuna swala zima la elimu ambalo ilikuwa ni moja ya mambo ya msingi yaliyozungumzwa katika mapinduzi haya, hasa hasa kutolewa kwa wale Wazanzibari wazawa. Leo hii elimu inaendelea kutolewa hapa Tanzania, lakini napata wasiwasi kwa sababu mwanafunzi wa primary ama shule ya msingi tunasema anaulizwa Zanzibar, mapinduzi ya Zanzibar yalitokea mnamo mwaka gani? Anajibu pale, kama ni swali la kuchagua atachagua. Lakini baada ya hapo sijapata kuona shule za sekondari elimu hii ikiendelewa ama maeneo ya chuo kikuu. Kwa dakika mbili tu tuelekee Dar es Salaam kwenye magazeti. Kwa nini swala hili aliendelei kuwepo na mfumo huo mzuri wa kutupatia elimu?
Moja ya changamoto kubwa zinazoikabili historia ya taifa letu, mataifa yote mawili, Tanganyika na Zanzibari, ni kupotea kwa historia, kutofahamika vizuri kwenye vichwa vya kuanzia watoto kuelekea ujana na hatimaye tutakuja kuzalisha taifa la wazee ambao hawafahamu historia yao. Tukianzia historia ya sasa ya kuanzia mwaka 1945 kufika hivi sasa, vitabu vingi ama kujipima kwingi kwa wanafunzi wetu kuanzia shule za msingi kumeishia katika kutaja miaka tu, kwamba soko la utumwa Zanzibar lilisitishwa mwaka gani, mwanafunzi anakwenda anajaza mwaka pale. Sultani wa Zanzibar alikuwa anaitwa nani, anajaza mwaka pale. Tulipata mapinduzi yalitokea mwaka gani, anajaza mwaka. Uhuru wa Tanganyika anajaza mwaka. Tuna makosa makubwa sana katika mfumo wetu wa elimu, hasa katika kuhamisha historia yetu kutoka kwenye vitabu kuweka kwenye vichwa vya wanafunzi, hatimaye tuje tuzalishe taifa ambalo linaitambua historia yake.
Naam, takuja kuendelea hapo. Ngoja nirejee huko jijini Dar es Salaam tupate mapitio haya ya magazeti ya awamu ya mwisho, alafu tutakuja kuendelea na kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Karibu sana.
Asante Chua. Karibu mtazamaji wa Star TV katika sehemu hii ya pili na ya mwisho ya vidokezo vya magazeti. Naitwa Lilian Mtono na tupo katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Ninaanza kuangalia gazeti la Zanzibar Leo, mapinduzi miaka 51, Dr. Shein kulihutubia taifa leo, gwaride kupamba sherehe, wananchi kujaza uwanja Amaan. Na Zanzibar Leo latimiza miaka 13, shamra shamra zazindua miradi 45, ni gazeti la Zanzibar Leo. Na katika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele, mbio za urais 2015, Shein kumrithi Rais Kikwete, safari ya Lowassa, ndoto za Membe sasa ukingoni, AG kutikiswa na mikataba mibovu. Na habari nyingine, wa Tanzania milioni 2 hatarini kufa kwa saratani ya mapafu. Hilo ni gazeti la Dira ya Mtanzania. Na katika kurasa wa mbele gazeti la Jambo Leo, Dr. Shein asema kuna mwenye ubavu kuipindua Tanzania, atakayejaribu kukiona cha moto. Habari katika ukurasa wa 4. Ikulu ya vifaa vya BVR na mabomu yakamatwa Tanga yakisafirishwa kwa urefu zinaandikwa katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa mbele gazeti ya Fikra ya Kinifu, escrow kutikisa kamati za bunge, wabunge wajipanga kuang'oa Ngeleja, Mnyika kuwasilisha hoja binafsi kumng'oa Muhongo. Kinondoni ya kusanya kodi. Gazeti la Mta na andiko gazeti la Uhuru wa mbele, binti kazi kwa kumwekea dawa kwenye hoteli za kifahari daa zatumika. Dede Ramba aeleza serikali na wake za mwekeza. Askofu asema chanzo JK Osama kuna ukurasa wa 4.
Maisha ni poa ukiwa na yule unayempenda, lakini haipendezi unapokosa burudani.
Nimechoshwa na hii kingamuzi.
Hapa Continental tunajua vyema unachokitaka, ndiyo sababu tupo nawe wakati wowote unapotuhitaji.
Safi, habari. Poa.
Karibu. Uko wapi?
Nilikuwa kwa jirani kuangalia TV.
Uko wapi? Ndani hamna TV kuangalia kwa jirani?
TV ipo lakini kingamuzi cha Continental hakipo.
Shemeji, nimewasikia muda mrefu, nini shida lakini?
Swala la mke wangu angalia TV kwa jirani si swala rahisi kwa kweli.
Unakosea. Nunua kiamuzi cha Continental utapata kila burudani. Siasa, unapenda siasa? Kitabu sasa kina mama, mambo mengi. Chukua namba za wakala. Continental iko vizuri sana. Tena I scratch iko clear.
Kweli eh?
Hey, wapigie.
Sawa, asante sana.
Wazuri.
Pata king'amuzi katika ofisi zetu au wakala aliye karibu nawe.
Continental Decoder, the quality to talk about.
Na mtazamaji, tunaomba radhi kutokana na mawasiliano kutokuwa mazuri na upande wa Dar es Salaam katika mapitio hayo ya magazeti, lakini akijaribika kitu kingine, tunaendelea na mada yetu ya Tuongee Asubuhi. Nilikuwa nazungumza na Bwana Muta kuhusiana na swala zima la mitaala ya kielimu, na hii ilikuwa ni moja ya masuala muhimu sana ambayo ilitokana na mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuwapatia Wazanzibari ama wazao wa Zanzibar elimu, lakini ni mapinduzi ambayo yameweza kuleta pia changamoto hata huku bara kwa swala zima la elimu. Na kikubwa ambacho tulikuwa tunajikita zaidi, kwa nini elimu hii haiendelei zaidi? Imekuwa ni kukaririshwa tu wanafunzi miaka miaka miaka, elimu ya uraia imetoka. Anapofika sekondari kuelekea vyuo vikuu hatupati elimu kama hizi, tunajifunza mambo.
You bet two goddamn thousand dollars on yourself?
Well, who else?
Well, that's not so serious. All you got to do is just beat J.B. Parker's champion horse and J.B. Parker's champion rider and J.B. Parker's champion disposition, that's all.
No, that ain't all. My bet says no other rider in the race will beat mine. That's in writing, and that's a promise.
Miss, well, you got nothing to worry about. You admit that you can out drink, out fight, out shoot, out jump, out luck, outride any man born a woman, don't you?
Except you, I never said I could outride you.
Do we eat now or after?
Just so it's not during.
Class. For a natural-born loser, you've certainly got lots of class.
You just be at that finish line with that $16,000.
He expects to win.
You saying this race is fixed?
All I know is no matter what the game, cards, craps, racing, boxing, whatever, if you can bet on it, it can be fixed. Can be. And that's all I know.
Well, all I know is I'm winning this race. So don't crowd me.
Mister? How do you like it, mister?
Without conversation.